Ametupa nini? Hakukupatia tu Roho Mtakatifu, alikupa na nini? Akili. Katika kitabu cha Hosea, mara ya kwanza nilisoma hii andiko, nilitaka shindana nayo. Biblia inasema taifa langu, sababu katika Agano la Kale watu wote hawakuitwa wana wa Mungu. Ni kwa kuja kwa Kristo njo Yohana anasema, na kila atakayempokea atafanyika kuwa mwana wa Mungu. Ni kila. Lakini katika Agano la Kale Mungu alijitengenezea taifa moja inaitwa Israeli. Lakini hapa Biblia inasema hili taifa liko linaangamia, hili taifa liko linateseka, hili taifa liko linapitia changamoto, si kwa sababu wamefanya dhambi, si kwa sababu shetani ameidai maisha yao, lakini kinachowatesa ni nini? Ujinga. Na kuyagundua kumbe mlango wa tatu ya mateso katika maisha ya mtu c'est l'ignorance, ujinga, kutokujua. Kuna mtu ananielewa? Na unapochunguza maisha ya Wakristo wengi, nimegundua pasenti 60, 60% ya mateso yanayokabiliana na sisi mara nyingi inatokana tu na ujinga. Sababu kwa maombi unayoiendesha, kama ni malwa ya famii, ingelikuwa inakuwaka na sauti kama ilishakwambia unisamee kwanza, juu namna unavyonishambulia. Unaona kanisani kiongozi wa ibada anaweza tuma reketi, tuombe ujazo wa Roho. Ona jinsi watu wanavyoomba. Mwingine anakuja, tuombe maisha matakatifu. Ona tu. Sasa wewe ukitaka uone kuchangamka ya watu, na ukitaka ujue kumbe kuna mabinti walifanya karate, sema tu tunaenda vunja kila madhabahu inaozuia mafanikio yako. Njoo tuona vipasi vitaruka. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alipokuja alitupa nini? Akili. Ambia jirani yako akili. Haleluya. Haleluya. Shida ya Wakristo wengi, wanashindwa kutumia akili mahali akili inatakiwa. Niliwahi teseka kiujinga sana, nikafikiri nateseka kwa ajili ya Mungu. Kipindi kile tunaanza huduma, mie niko fruit ya Semema. Mon père c'est le pasteur Kitoko Kabambi. Siku moja wananipanga ku culte matinal, ilikuwa inaanzaka de 5h30 à 6h30. Nilikuwa naishi office de précisément pale ku Maison Noire, kanisa iko office 1 nyuma ya Institut Tungane. 3 jours avant biko bana communiquer kutakuwa patrouille itakuwa inaanza de 4h à 7h. Kipindi kile kulikuwa insécurité mingi sana, balikuwa nataka bafouiller ma arme mu manyumba. Banaanza icommuniquer vendredi, samedi, dimanche. Banasema du lundi au mercredi, même les agents de l'État mtaanza kuwa natoka kunyumba partir ya 7h. Mi nimejazwa Roho Mtakatifu, mi njo mhubiri wa wiki kuanzia lundi. Nikasema hakuna anayeweza kunizuia kuhubiri Injili. Na Naamka nimejazwa roho na Biblia kubwa sana ile lundi ma 5h30. Mimi nataka tu toka tu hivi, nasikia mjinga we, pita pembeni kwanza hapa. We njo konenda ficha maarme, njo unatembea na Biblia juu tufikirie kama uko mtumishi wa Mungu. Mimi nataka diskitari nipiga kwanza kokolo pa, nikapunguka wa kaambia kaa chini. Muroni kwa mimi nasema hata kama mnanipiga nilikuwa nenda ubiri injili. Bakanambia subiri. Bengi zangu bengine bajinga banataka pita biko nabo. Tukonekana tuko ma quinzaine de personnes. Tuko na gari ya pire na kia kutukamata ile ma 7h en face na Stade de l'Unité. Banatufikisha pale, banapana ripoti. Nasikia banasema mbapate kwa chai. Kumbe kuko chai na chai. Balitulalisha pale aposto 10 za hapa. Ay, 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 ay. Ulishakona nyoka yenye inachomoka mu recreation kwa école primaire. Gisi banaishambuliaka. Kisha banakuambia punition ya pili uikale sasa. Maana uko na ikala na uko nasikia maumivu. Niko nasema muro, hata mtume Paulo alipigwa kwa ajili ya injili. Kumbe Mungu mbinguni uko ananiambia pumbafu we. Nani alikwambia uende? Mimi maandiko nasema tuwatii wa nani? Wakuu. Tukalipa na amande. Pesa zikaenda zingenunua maragi. Na niko tu mimi nasema hata kama nimepigwa ni kwa ajili ya injili. Basi mardi nilichomokaka. Mercredi nilichomokaka. Sasa mimi nachomoka jeudi, mimi nakiuliza compte rendu, wanasema wao kusikia matangazo ku radio. Sasa nani mwangeenda kuibada? Nikasema manake mimi njoo. Ndio vile watu wengi wako wanapitia mateso na wako wanasema moyoni mwao hapa ni kwa ajili tu ya Mungu. Mungu naye anasema asante mjinga, endelea tu. Na parapanda italia tu, na uko nafikiri uko na ngoya muda wa Bwana, kumbe uko ndani ya ignorance totale. Kuna maandiko nilipoisoma nilisikia kuchanganyikiwa. Jean chapitre 8 58 à 59. Si tulimwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi? Si ndio mfano yetu, tumuone sasa. Jean 8 58 à 59. Jésus leur dit, en vérité, en vérité, je vous le dis, avant qu'Abraham fît, je suis. Là-dessus, il prit des pierres pour les jeter contre lui. Mais Jésus se cacha. Yesu akafanya nini? Papa Yesu se cacha et il sortit du temple. Aseme akajificha akabatoka amo. Shh. Yesu akafanya nini? Mengelikuwa ni weye unangwele maibu. Njoo Yesu huyu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Akajificha mu madhabahu na iko anabaangalia. Sato alipata espace. We mgongo haina haya. Bakombozi banatangaza no vi peut-être masala ya sécurité à partir ya 18h tusitembee. Wewe unasema mimi najifunika damu ya Yesu. Frère, frère, damu ya Yesu haiko ya kuchezesha vile. Batakuona. Wewe unabapiga kama Elisha kipindi cha Gehazi, biko na macho, upofu haitatokea hata. Batakwambia tupanda. Na wale bajamaa wanayopiga fimbo. Bakitaka bakupige bakuache mzima ni wao tu. Bakitaka bakupige la sema no kafire kwenu ni wao tu. Banakupiga noko napumua na kwa no nenda salama. Ni banayua siku tatu wiki moja tunakuimbia e Bwana unayo Magari maelfu. Luc chapitre 4 28 à 30. Si Yesu yuko anakimbia huyu. Tumuone tena papa Yesu. Inasema nini? 28 à 30. Ah, Biblia. Ils furent tous remplis de colère dans les synagogues lorsqu'ils entendirent ces choses. Et s'étant levés, ils les chassèrent de la ville et ils l'amenèrent jusqu'au sommet de la montagne sur laquelle leur ville était bâtie, afin de les précipiter en bas. Ili wafanye nini? Bamtupe chini. Aseme au sommet, kule yulu. Sa Yesu aliangalia trajectoire. Endelea. Mais Jésus passa au milieu de s'en alla. Basi alikuwa bamsukume. Yesu sato aliangalia burefu. Akasema hapa tu bakiniachilia colonne vertébrale haina kazi. Hapa bassin yote tasambaratika. Sato alipata tu mwanya. We. Unaweza jiuliza kwa nini Kristo alikuwa na reagir. Utaelewa kama Yesu alikuwa 100% Dieu et 100% homme qui n'a pas connu le péché. Ok, ça. 100% Dieu, 100% homme. Hébreux chapitre 4, verset 14 à 15. Ijapo tuna kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tunaishika sana agano yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bali hakufanya sans commettre quoi? Des péchés. Alikuwa mwanadamu, alikuwa anavala mwili. Nisaidie na Hébreux chapitre 5 verset 7. Hébreux 5 7. Celui qui dans les jours de sa chair, katika siku ya nini? Ya mwili yake. Manake Yesu sali angalia tu ile trajectoire. Yesu alijua bakinipiga tu ile maibu itafanya nini? Atalumia. Haujaamini kama alikuwa mtu. J'aimerais te prouver. La première des choses, alivala mwili kama mwanadamu kwa sababu alizaliwa na mwanamke. Biblia inaandika Luc chapitre 2 verset 6 à 7 inaikonfirme. Kitu cha pili, alikomaa na akajidevelope kama vile mwanadamu. Luc chapitre 2 verset 52. Mais kama mtu alikuwa na roho na nafsi. Ukisoma Matthieu chapitre 28 verset 26 28 38 pardon, inasema ndipo akawaambia roho yangu ina huzuni. Alikuwa na roho, alikuwa na nafsi. Luc chapitre 23 verset 46, Yesu akalia kwa sauti kuu akisema, Baba, mikononi mwako naiweka. Maana nafsi ilifanya nini? Iliumia. Unajua wakati mtu anakutendea mabaya, kinachoumia ni nini? Ni nafsi. Kisha nafsi inakomuniki mwili, ndio nasikia mwili inafanya nini? Inatoa machozi. Naye kama mwanadamu katika nafsi yake akalia. Me Yesu alidhihirisha tabia zote za mwanadamu. Niko naweka msingi kuonesha tu kama ni mwanadamu, na njoo ilifanya kuwa na kwepa mbele ya madanger. Kama mwanadamu alidhihirisha dalili zote za mwanadamu. Ya kwanza, alisikia njaa. Marc chapitre 11 verset 12. Tena yake ilikuwa ya mubaya sana, na akalaani muti ya watu. Tena ukisoma Biblia banakwambia haikuwa kipindi cha hii muti kutoa nini. Manake hii muti ingelipeleka Yesu ku justice, haingempata sheria. No, tuambiane tu kweli. Eske ni periode ya hembe kutoa matunda? Sasa unakutana muti haiko periode yake. Haikukuwa na raison.
Ni kama mtu afanye ndoa, sawa, tunabariki tu kaka moya hapa, kisha après une semaine anaambia mchungaji, mimi nataka divorce na udada. Tunamwambia jua nina seha yanizalia mtoto. Tutampeleka nani ku santé mentale? Mtoto anazaliwa kama combien de mois? 9 mois. Sasa uko unahitaji mtu mtoto mwini semaine. Hata wa formol yenyewe. Hata ya bashinwa. Ona njala tena ya pili, ile mti haiko yake ya watu. Biblia inasema katika njaa yake akaona kwa mbali mti, akaona majani yake inafanya nini? Inavutia, akatarajia kupata matunda. Tuna aina ya Wakristo kama hawa. Ukiwaona kwa mbali gisi wanaimba unasema wow. Tuna wahubiri kama hawa. Akipreshe unasema personne n'a parlé comme cet homme. Ana hali ya kuvutia. Memsogelee sasa, utafute tunda za roho sasa. Je, kwa nakwambia yabaka mbele mbele ikinipanda mimi natia kwa Biblia chini, njoo mimi naanza. Kuna watu wanavutia mkartier. Jua anamwona kila mardi na vendredi na Biblia anakuja kwenye maombi. Mebatu bakikusogelea banaweza temanye Bukristo yako. Mimi naambiaka watu kitaka jua kama pusi ameokoka uliza panya. Jua atatemanya seno nilipita nikamsalimia shalom na akanisalimia shalom. Naona zile miaka zamani niko nafanya suivi, nenda kwa mama moja nakutana haiko. Bwanake ananiuliza se mke wangu naye anaokoka? Nikamwambia ndio. Asa unasemaje? Nikamwambia ndio anaokoka. Asi akienda mbinguni na mimi ndandaka na maeskalier. Nikamwambia jua nina se petite sœur yake na diable ule. Tukiuliza bwanako kweli unaombaka, hata tutemwanyeko unaombaka. Eh? Tukiuliza mke wako kweli hata tutemwanye. Unavutia kwa mbali. Ni watu wakikaribia. Mungu hahitaji tu matawi, anahitaji pia na nini? Na tunda za Roho Mtakatifu. Juu ya manjala yake akafanya nini? Akalaani mti ya watu. Yesu alisikiaka usingizi kama mwanadamu. Marc chapitre 4, 35 à 41. Msiko mnasema oh akalala kiroho. Ilikuwa tu ni usingizi tu anasinzia maana amechoka. Sasa robe inatokaje bakamlamusha aikwambie kitu sisi kuangamia kama mwanadamu. Kama mwanadamu alilia machozi kukaburi ya Lazaro. Hapana seo alikuwa anajifanyisha ni machozi, maana nafsi umia, maana rafiki yake wa karibu alifanya nini? Ndio maana maandiko yanasema tulie na wanao. Kanisa mko mnaacha kiroho fasi yote. Mtu amepoteza mume wake, iko analia se usilie kama mapagani. Baba Kristo wanaliaka. Oh, vumilia, jipe tu moyo, ni kipindi. Uko nasema jipe moyo, jua utarudia na wako nakutana na naye. Mtu anampoteza mume wa maisha yake. Iko analia. Unasikia sasa usilie kama mapagani, jipe moyo. Jipe moyo, Mungu anaweza. Anaweza. Na scientifiquement kama mtu anajisikia kufurahi, unajua kama furaha ni dawa, kicheko ni nini? Dawa. Na kama mtu anajisikia kulia kisayansa, muache alie. Na kama itawezekana msindikize ndani ya kilio chake, maana iko anafanya nini? Iko anajirefule. Sasa ili wakati mko mnamzuia, mnaweza kumpoteza pia. Batu banajua nani Crisco. On avait l'un des grands pasteurs dans la ville de Goma à l'époque, le pasteur Pierre wa Crisco. Tena ilikuwa tena kifo tena ya ghafla. Biko murenye ko na préparer voyage kwenda kwa assemblée générale Nairobi. Muve ya voyage anapike crise. Banampelea ku general, banasema munaleta maiti. Mke wake kataka onekana kama iko kiroho sana. Saba shirika biko wanaliko na watu mjipe moyo. Saa hizi iko paradiso anapumzika. Mjipe moyo. Nikaambia watu, mwambie mama aliye ule. Basi nani atasikia sauti yetu sie watu badogo? Iko.
Tu pale. Sikia sasa louange sasa iko naimbisha. Nikaambia huu mama huyu ataisikilia kuroho. Sasa yeye alikuwa anafikiria ni filme. Sasa ya kwenda kumzika sasa mzee. Banamwambia atie bulongo. Basi alimalizaka. Alitiaka na njeko anaenda. Basi na alifanyaka tena quelques jours. Akamfuata. Ulishasoma verset nasema usiwe mwenye haki kupita kiasi. Haujasoma kile verset? Ecclesiastes 7. Tia kwanza ile verset kwa sababu wanaipinga leo kuna pinga murase Biblia inakatala. Biblia inakatala excès yote. Kula haiko zambi. Mais ukifanya excès nini? Hata mu mapenzi usipendake an excès. Bana ukatala tu kidogo njoo nataka hata mabinini. Ulipitiliza mipaka. Unajua apostle, mimi nampendaka sana Samson. Alipatia Delila kichwa hapana roho. Bangetiaka wembe muro. Alipatia kanini? Kichwa maana yake ni akili. Penda kwa akili hapana ona ndiaka tuna kichwa na kiluli na yote unaingia ndani. Jo sasa anafanya 3 jours ya kutumia message, unakosa appétit. Ecclésiaste 7, 16 à 17. Mhubiri, sikia sasa. Ne sois pas juste en excès et ne te montre pas trop sage. Pourquoi t'aiderait-il? Kwa nini ujaribu? Excès yote ni mubaya. Jua akituma tu message. Ukiona tu ulituma message alisoma na hayajibia après 5 minutes, roho inaanza kwa yu. Utadae. Umata nye banamuke mnakuwa na uvumilivu. Banaume pale pale tu kukilio. Petiku ya kwanza. Nono ile dada mwanavala chocolat. Kamata nimero yake. Munashangala après enterrement vefe anachumbia. Na msimuhukumu ni kibiblia. Maandiko nasema mwanamke anafungwa wakati mume wake yuko, akifariki iko nini? Huru. Maana selon Bible tukikuzika tu. Hata kituletea tunakuzika vendredi, anatuletea fiancé samedi. Tunampokea. Ha, si ndio Biblia? We kufa juu ya mtu sasa. Soko nataka kufa. Asemi akiniacha tu ndio mimi nakufa. We kufa. Tunakuzika vendredi, samedi tunaenda peleka mali, mardi civile, samedi tunabariki tena hapa, tunabariki. Acha nikwambie, unajua kinafanyaka mtu afanye mwaka moja, miaka mbili, miaka 5 asijiremare. Unajua ni nini? Vitu hivi. Kitu cha kwanza tunaogopa maneno ya watu. Watu watasema hapa hapa. Ha! Ukitaka nielewe muulize yule mchungaji wa Kinshasa. Tena yeye alijikaza hii nane, me mashambulizi yenye alipata alisikilia kumwili yake. Sawa? Kitu kia pili, kukosa mago. Oh, mwingine anachelewa chelewa kumbe kuna kusanya kusanya. Mnafikiria kuna uguliza mwalienda kumbe lari aziaene. Kitu kia tatu sasa na njoo kizuri sana ni intimité uliishi pamoja na mwenzako. Sasa unakumbuka, est-ce que j'aurai encore la femme comme ma femme? Est-ce que j'aurai encore l'homme comme mon homme? Njoo nakuwa nafanya nini? Ndio maana ishi na mume wako vizuri, ishi na mke wako vizuri. Juu ukitangulia akuvutie vutie hata muda. Me ile hali mko mnaishi amu, desemene ni ya mingi. Kwanza yeye hata unakaa ni deliverance kwanza. Ukidae tu anasema muro, Mungu kumbe anakuwa unajibia maombi yote. Na hii naona haijibia, baki tu Mungu. Nili Niliwahi kuona nafasi wanaambia Bwana atupe bulongo mshimo, anasema mimi sikuwa na probleme na we, wewe ulikuwa na mihali ya mingi. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa nasema Yesu alilia nini? Machozi kama mwanadamu. Eh? Yesu aliwahi sikia huruma. Luc chapitre 7 11 à 13. Ule mwanamke wa Naini amefiwa na mume wake, anafiwa na mtoto, aseme alipomona akafanya nini? Akamwonea huruma. Ni hali ya kibinadamu. Lakini Yesu aliwahi kujaribiwa. Matthieu chapitre 4 verset 6. Akaongozwa na Roho jangwani ili afanye nini? Akajaribiwe. Alijaribiwa lakini hakutenda. Lakini kitu kia ajabu sana, Yesu aliwahi sikia hasira. Alikasirikaka. Marc chapitre 11 15, Matthieu 21 12 à 13. Akasikia hasira, anaingia mwekalu, akapindua mameza. Mtu mmoja anasema ehe, pale njoo alifanyaka dhambi. Kanisa, kukasirika haiko dhambi. Ephésiens chapitre 4 26 à 27 inasema mnapokasirika msifanye, mnapokasirika msifanye. Maana hasira kama hasira haiko dhambi, lakini ndani ya hasira ndio mnaweza tokea nini? Nifate vizuri. Juu unashangalaka unamkwaza mchungaji sana, kasirika sema apotre naye anaweza sirika, si ni mtu. Hasira maana yake nini? Hasira ni alarme yenye iko na tafsiri kama nafsi yangu imeguswa. Hasira ni kawaida, lakini ndani ya hasira ndio mnaweza tokea. Juu ndani ya hasira unaweza ua, ndani ya hasira unaweza pana sumu, ndani ya hasira unaweza tukana. Manake vile vitendo vyenye viko ndani ya hasira ndio vitafanya hasira yako ipate kuwa dhambi. Lakini kitu cha pili, Biblia inasema najua isiingie na uko chini ya nini? Lakini unakumbushaka bwanako makosa yake ya entre ya afdel. Unaambia weye unakuwa kipindi afdel iliingiaka, sulinikoseaka tena. Mungu naye alikasirikaka. Papa Mungu mu Exode 32 7 à 14. Sasa kiajabu sana apostle, Mungu anakasirika, mwana mnyamazisha Mungu ni mwanadamu. Musa, papa usikasirike, batu watatucheka huku. Msiko mnakwazana seo, Mkristo mzima anakasirika. Njoo umenikwaza tu nisikasirike. Mume wako anakuambia mimi nataka nikirudia nikutane kitu fulani kiko tayari. Juu tu ni mtumishi wa Mungu. Unapuuzia. Sana rudia, haijakuwa tayari. Ulikuwa unafanya nini? Ase ehe, mtumishi mzima na anaanza tomboka hapa. Yeye iko jiwe. Hakuna mwenye hawezi kasirika. Hata wewe pale unakasirikaka. Na ukikasirika usifanye. Yesu alikasirika kama nani? Kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ndani ya 1 Corinthiens chapitre 11 verset 10 maandiko yanasema aseme mambo yale yote iliwapata ili kwamba tutumie kama vile nini? Mfano. 1 Corinthiens chapitre 10 11 pardon. Inasema ile vitu yote viliwapata jiko mfano kwetu. Sasa nataka niongee tu aina moja ama mbili ya ujinga ya Wakristo, na imefanya Wakristo wengi wakae katika mateso endelevu. Nifate sasa. Ces choses sont arrivées pour nous servir de quoi? D'exemple. Maana kama Yesu alikwepa, alitaka atupatie tu mfano kwamba kuna vingine vitu usikubaliane navyo. Tumia tu nini? Mase. Kuna siku moja apostle, binti yangu moja anakuja ofisini ananiambia, no daddy, nataka uombe Mungu sana ili kwamba uone kama ule garçon ananipenda. Ndugu mmoja alikuwa anamchumbia.
Nikamwambie kwa ya kwanza na yamsho kuniletea mahitaji ya kijinga. Toka mkiti ya ofisi yangu. Eske kuna hitaji maombi juu kama ule garçon anakupenda? Maandiko yanasema utatambua mtu kwa nini? Mti kwa nini? Si kwa matunda yake. Kweli mtu mwenye anakupenda unataka Mungu au confirmer kama anakupenda. Wao tumia tu akili ni kama hapa. Uko na swandiza fiancé 3 mois atali papa ya 3000 francs kuna ungali na ngoya nini? Biblia iko wazi inasema kwa maana hii Mungu alipenda akafanya nini? Masere mtu asikudanganyake au kwake garçon shishe mbele ya fille mwenye anapenda. Ukiona garçon ko shishe kwako kwenye anapanaka. Ule fiancé yangu hapanake ni shishe. Bongo hakupendi njoo. Wala nikupe ingine andiko. Ase kwa sababu Elkana alimpenda Ana kuliko Penina, alimpa zawadi mara mbili. Juu ya nini? Sasa ata mega si un mois hii ata mega uko na fiancé 6 mois hauna hata souvenir ya kusema hii fiancé ndio alinunulia yake. Na huko tu baba nataka unihakikishie uniziri. Alishazirisha zamani. Tosha birai yako mumaragi silungule. Uko nafanya na fiancé une semaine hakuna hata message. Nongali unangoya tu. Unajikaza. Olie hata uombe, unjosha kamata telefone unaanza tapa. Chérie, quand je te vois, je sens le monde à l'envers. Unaanza tapa message mpaka ile fasi ya kuandika wanakuambia basi. Kisha unapunguza kidogo ndio unatuma ile manani ya malove. Rrr, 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 rrr. Kisha unamsukumia. Senya anasoma na kutumia toka hivi. Okay. Ungali unasubiri, endelea. Wala nakutumia kale kaivi. Unampigia simu anakwambia niko fasi ya kelele, nikifika nitakupigia. Sinumpigia neve mpaka vendezera ya kurapele. Hakukuwa fasi ya kelele, wewe peke njoo kelele. Oh, niko mwambutiaje. Hakuna kiambutiaje. Wewe njoo ambutiaje ya maisha yake. Oh, mon fiancé travaille beaucoup vraiment toute la journée. Vraiment, il rentre à la maison fatigué. Ma sœur, ata mechoka yae. Mwenye anapenda anaitaka hata 2 minutes. Allô chérie, juste t'informer que je suis bien arrivé, mais je suis très abattu, mon amour. Est-ce que tu peux me permettre de se reposer? Il n'y a pas de problème, chérie, mais sauf que vraiment, ah, bon, prends courage. Les jours que nous serons ensemble, je vois comment je vais commencer à te masser. C'est à quoi c'est mon mpatie muda reposer? Sona tout. Comment je vais commencer à te masser? Wow, c'est vrai. Maongezi inaanza na nguvu inarudia na tunaendelea. Mais ouais, ya un mois. Sasa kuna vitu vingine kanisa havihitaji nini? Maombi. Unatumia tu nini? Akili. Hey, vitu vingine usijikaze kaze frère, abakazake mapenzi. Eh? Abakazake. Oh, ça viendra avec le temps. Awake bya viendra avec le temps. Ni automatique. Ukimwona tu nasikia unafanya paf. Wow. Sasa uone ujinga ya Bakristo. Yenye banashindwa katutumia tu akili. Ujinga ya kwanza, na nikusaidie, ni ile kuamini kama kuna siku mana itatoka tena wapi? Josué chapitre 5 verset 10 à 12. Na nataka kuongea maneno mazito sasa hapa. Josué.
Josué chapitre 5 verset 10 à 12. Inasema hivi: les enfants d'Israël campèrent à Gilgal et célébrèrent la Pâque le 14e jour du mois, sur le soir, dans les plaines de Jéricho. Ils mangèrent du blé du pays le lendemain de la Pâque, des pains sans levain et du grain rôti. Ils mangèrent ce même jour. Twende. La manne cessa le lendemain de faire quoi? De la Pâque. Asema wakati ambapo walipokula chakula cha mji, mana ikafanya nini? Ikakata. Kanisa, mana haitatokaka tena wapi? Mana ni chakula gani? Kumbuka wakati taifa liko naelekea katika nchi ya ahadi, wakasikia njaa. Mungu akatengeneza chakula ama mkate katika jiko la mbinguni. Wakati lipodondoka, bakasema hii ni nini? Ndio maana ya mana hii ni nini? Hakuna fasi kwenye mtu alitumia nguvu yeyote ya kusema aende sokoni aandae. Ninaposema mana haitatoka, maana yake nini? Hautapataka tena kitu kwa urahisi. Hujanielewa? Kanisa, Mungu atafanya tu kile ambacho uko incapable kufanya. Mekenye unaweza fanya, Mungu atakifanya pa nafasi yako. Atakaye kupatia ndoa nzuri ni nani? Memwata encadre le Bwana haiko Mungu. We subiri Mungu ndio akwambie mwanangu, mwanangu, mwite bwanako sheria atafurahi. Mwanangu, mwanangu, hivi anatoka kazini amechoka, mvue viatu. Mwanangu, mwanangu, mwanangu. Kuencadrer mume wako ni majukumu. Sasa kuna watu walishapachika tu mikono. Biko nasubiria nini? Mungu anaweza. Maana itatoka. Never. Maana yake nini niseme hivi? Ni vigumu sana ufanyikiwe kiuchumi pasipo kufanya kazi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sijapuuzia maombi. Hata maandiko yanasema ombeni, tafuteni. Mbona yasema ombeni mtapata? Ombeni. Maana wakati unapoachilia maombi, Mungu alishafanya nini? Sasa ili kwamba uone madhihirisho ni mambo inabidi kufanya nini? Kutafuta. Kazi. Napenda sana Deutéronome chapitre 28 verset 12. Inasema hivi, atakufunulia Bwana hazina yake juu mbinguni, ili anyesheshe mvua kwa kipindi cha wakati wake, na kuibariki kazi. 28:12, na kuibariki kazi ya mikono. Kanisa, Mungu anakuwa anabariki nini? Sasa niulizie jirani yako, unafanya kazi gani? Niulizie tu. Niulizie jirani, unafanya kazi gani? Anakujibia nini? Hakuna. Mwambie asante. Mwambie wafu wako. Na ndio maana tunajana Wakristo maskini makanisani. Kwa sababu watu hawapendi fanya kazi, wanaamini kama maisha itakuwa tu rahisi. Sikia gisi Ayubu anasema, Job chapitre 1 verset 10. Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyonavyo, na kazi ya mikono yake umeibariki. Kazi ya nini? Kanisa, weka ndani ya kichwa. Sasa apostle, ninapoongelea juu ya masuala ya kazi, kuna mtu mmoja ashaka mkita anasema sasa yanafikiria hapa ni Tanzania, kama kule biko na makazi, haliko na mashomaje hapa. Hapa kuna kwa makazi, asituzoe, asituletee vitu ya kule, na sisi tuko tu Kongo, na sisi tu kwanza Goma, bakomozi walishavamia. Yale na makazi, sasa tuletee makazi kama tutakatala makazi. Jo ujinga hiyo. Sababu haujue tofautisha ajira na kazi.
Kuna tofauti ya ajira na kazi. Le travail et l'emploi. Partout au monde, il y a la crise des emplois, mais il n'y aura jamais la crise du travail. Ajira, kanisa tosha ujinga. Tofautisha ajira na kazi. Tuone ajira ni nini? Luc chapitre 15 verset 15. Il alla se mettre au service. Okay? Hapa ni mwana mpotevu. D'un des habitants du pays qu'il envoyait dans ses champs garder les pourceaux. Mwana mpotevu ametapanya kila kitu. Wakati alipojikuta mikono iko wazi, akasema acha nitafute ajira. Akaambatana na mtu wa mji ule, akamchukua akampeleka ndani ya shamba yake, akamwajiri ili kwamba aanze tunza nini? Nguruwe zake. Akaanza mpatia mshahara mwisho, ile inaitwa nini? Ajira. Emploi, tu es un employé. Manake mimi nakuchukua wewe na kuweka ndani ya kampuni yangu, naanza kulipa chaque fin du mois. Ile inaweza kuwa haiko. Na ndio kitu kinatesa Wakristo wengi. Nyie mnasubiria nini? Ajira. Ndio maana uko unateseka. Uko na ngoya, j'ai l'honneur de venir auprès de votre haute personnalité. Études faites, école primaire de 1901 à 1901, EP Karisimbi. De 1901 à 2001, Instigo. École universitaire de 1901 à 1, ici je veuillez agréer, monsieur le directeur. Ça, on a sema j'ai l'honneur. Banakujibia, nous avons les regrets. Il n'y a pas les places. Français ya mrefu sana. 5 ans de chômage. Noko nakia tu hapa. Baba, fungua milango ya kazi, ngase pumbafu we. Uko nasubiri ajira. Kuna mtu anaanza nielewa? Kuna mtu anaanza nielewa? Ukisoma ndani ya Genèse, Biblia inasema Potifar akamwajiri Yusufu akuwe superviseur wa nini? Wa mambo yake. Kanisa ile inaitwa ajira. Hata Tanzania kuna shida ya ajira. Hata Ulaya kuna shida ya ajira. Lakini kazi maana yake nini? Napenda Biblia mie. Proverbe 14:23. Biblia inakuwa kabutamu hii. Sikia, inasema nini? Tout travail procure de l'abondance. Kazi yote inaleta nini? Mafanikio. Ambia jirani yako, jirani, niambilie jirani, mwambie jirani, jirani, kazi yote inaleta mafanikio, hapana ajira. Kazi maana yake nini? Ni activité yote unaweza fanya inaingiza tu ne fût-ce que 100 francs. Ni kazi, ni kazi. Maandiko hajasema ajira inaleta mafanikio. Inaleta mafanikio ni nini? J'aimerais décevoir les employés. 90% des employés ne deviendront jamais riches. Hujanielewa? Ile 10% mimi nabaachia tu. Tena kubahurumie. Na muniambie merci. Ukiangaliaka employé mwenye anatokea kuwa millionnaire ni mwizi. Salaire haiwezi kufanya kuwa tajiri. Narudia tena, mshahara haitakufanyaka kuwa tajiri. Acha nifungue kichwa chako. Nchi ambayo inajiheshimu banalipa mfanyakazi tarehe ngapi? C'est le 30. Pourquoi wanakulipaka le 30?
Maana mwajiriwa wako yeye anajua kama pesa aliyokupatia itakizi kuanzia tarehe 1 mpaka le 30, anataka kufanya nini? Akupatie tena nyingine yetakizi mahitaji. Utainvest siku gani? Acha nikupe hesabu kidogo. Niko nafungua akili yako mwanangu. Uko na salaire ya $1000 par mois. Haiko pesa nyingi hapa Goma. Si nyingi sana. Uko na familia 4 enfants. Unapanga nyumba ya ngapi? Tutie $200 par mois. Sawa. Unapokea $1000. Comme tout écrit qui se respecte. Ya kwanza unatoa ni nini? Dîme. Unabakia na ngapi? 900. Unatosha $200 ya loyer, unabakia na ngapi? 700. Unatosha $200 ya stock, unabakia na ngapi? Unatosha $100 ya nani ya mboga. Juko tofauti ya stock na mboga. Msiko mnafanya confusion wa papa. Ukishatia maragi na bunga na mchele nisha maliza. Kuko mboga. Kuna kuwaka mboga. Niko na kaza mama. Msikie vizuri, kuna kuwaka nini? Mboga $100 unabakia na ngapi? 400. Tosha desa ya masomo. Unabakia na desa. Bo tosha 50 ya unité na mega ya madami na unabakia na ngapi? Na matransport. 150. Nikuulize, atatia magonjwa pale? Atatia kuvala? Moto maya uyatia? Okay, sasa tutie 50 unabakia na ngapi? Na saa. Unaamini kama un Africain unaweza kuwa na kazi ya mile, mamako akuache salama, muyomba yako mwenye ko Ijwi, shanga zako mwenye kule Nyabukiri, njoo utaelewa bandugu wenye kwake nabo sasa. Nabo na batu na batumia ngapi? Okay, tukubaliane basi, tunakuwa na épargner $100 chaque fin du mois pour que ueneze muina nota kwa na ngapi? 1200, mudiza 12,000. Si ndio 10 ile? Pour que ueneze 100,000 ni miaka ngapi? Haiko santa ile. Wewe utaishi tu santa. Juu duniani ya babako. Kuna mtu yuko ananielewa? Sasa ajira, kazi ya ajira inakusaidia kutengeneza kazi. Nielewe vizuri. Wakati unapoajiriwa, ile mshahara yako tumia akili utengeneze nini? Kazi. Ndio maana bapapa mko na mawivu ya kishenzi, muache. Mke wangu hawezi fanya biashara, hawezi safiri, niko na wivu sana. Wivu ni mone gani ya mtuni? Wewe unafikiri kama unapozuia mke wako asiende Dubai kuleta biashara, njoo unamzuia asifanye infidelité? Bo sawa na voyage sasa, suna mwachaka. Na kemina kwaka na shukuru mkitu hiki. Apostle hakutia kontere pale. Si Mungu kuna hekima ya nguvu sana. Angetia kontere. Eka divorce ziko za mingi sana. Uliacha mkato, utaisha fika muwiti. Unajiuliza mbona inasogea sogea? Nani aliisogeza? Mungu akatumia sagesse. Mai ikipita tu pale inarudia muzero. Huko natia mawivu yenye hauna maana. Hawezi fanya biashara, hawezi safiri. Ndugu yangu, ile ajira yako tengenezee mke wako nini? Kazi. Mwanamke hachungwe na wivu ya mwanaume. Mwanamke anachungwa na vitu vitatu muhimu. Kitu cha kwanza, akiona mapenzi ya dhati ndani mwako. Kitu cha pili, ukimshughulikia vizuri. Kitu cha tatu, ukimthamini. Hii ni security ya mwanamke. Wewe mwenye unonoke hatari papa, wivu ya nini? Na unakia na kaandiko, maandiko yanasema mwanaume atamtawala mwanamke. Si unasoma ile verse kipande, si isome yote mzuri. Inasema mahitaji ya mwanamke itamwelekea nani?
Naye atafanya nini? Maki hauwezi tawala fasi ya ujibu mahitaji. Mseme amene ba papa. Haulipe nyumba, haulipe mai, haulipe kura, na kitanda bibi njoo alinunua, na matela ni ya bibi, na nasomesha watoto. Njoo nakia tu. Mimi njoo bwana umu. Bwana ka bwana. Tengenezea. Unajua, acha nikwambie, kama hautafanya kazi utatoka hapa duniani bila kuacha alama. Kanisa, maisha haiko tu kula na kuvaa. Nilikwambia kabla ya kutoka, jua utaacha watoto wapi. Sasa ujinga ya Bakristo mingi alishabakia pale. Oh, depuis bakombozi baliingia hakuna makazi, hakuna ajira, kazi zipo. Kuna batu mimi napendaka mudunia na mkongo. Bale bajamaa banasemaka batu batatu kumoto batatombe. Frère, nikupe shauri Papa Moise, ukifikaka fasi yoyote kabla hujachukua mawazo ya kujiinstaller pale, tafuta bajamaa. Ukiona habiko, kimbia. Unaweza muona na boutique yake ilishampeleka hivi. Na uko namcheka, mpatie hii nane. Hakuna watu mimi nachukia mwinchi juu ya masuala ya kazi. Aye bana simaka aseme oh, kwetu mpini lilungula shoke kabaki. Kama shoke lungula mpini kabaki. Kwetu hakutoki boy. Hakutoki boy na hauna viatu. Makibure haina maana. Mimi siwezi tumikia mtu, mimi siwezi tumikia mtu. Mweko nakwambia siwezi tumikia mtu, muangalie sasa yeye peke. Hafanani hata mtu. Kuya kwanza vya maana hivi, njoo kwanza hapa. Vya maana hivi. Tupatie hii nani bwana? Usisahau.
Mimi nilikuwa napangisha batoto hapa, nilikuwa na kioske buwili, bagekuya bawili. Nikaanza fuka banyabungo tena mtayala hapa. Basi abikukawa ulienda kwa busita. Mwaye kukwa busita ukeshishusha kulupango pour que buishi pale. Cotisation ya 100 francs 100 francs ya kilikirimba. 100 francs 100 francs ya kukula. Balimaliza pale 2 ans. Kuachana après siku mwa jina yake Desi ashakuwa chauffeur wa banki ya Biaki. Nilifika kwake, sasa papa ndafika kwako. Kufika kwake nikisikia haya. Mwingine iko Kabutembo, haya niko chini. Erezema bana nikutana nipatia papa au nanipatia. Mimi ndio nilikuwa nawapangisha hapo. Bengine mumwe alienda hivi awali kale nikutana naga naye sasa kusalwa shati anchoko. Yeko anajiuliza huyu ni nani? Kisha akisema baba Okela, unanisabu na Jacob niko mtoto wako. Nikisema sikukumbuki. Si mimi nilikuwa napanga kunyumba mimi njo kama balume kama nani. Wewe unaikwaka wapi? Ase kwangu imbi chini pembeni kwa donase pale kunganda nyuma hivi. Lupango ya mlango ya noir. Nienda safika pale siku yake niko napita na moto, bibi yake akeniita. Bibi alikuwa sawa kao kabisa. Jua aliona angali katoto na katoto kamoja. Kuingia mulupango. Ni mimi ndio mimi nisabatumikia. Njo ange na maisha. Ange hapana. Mimi nishaheshimu. Naongeza nisikule muda. Nilifika loja. Nafika kule nikepotea, niko nasikia huko anasema kile kilugha lugha kyao, nakosa nani ndasema naye wa kwetu sina. Hasa niko najitembeza msoko, nakutana ka soko parti moja banapanga hii modele banapanga vitu mingi mingi. Soko ya Banyabungo. Bote Banyabungo. Sasa nikifanya sambla niko nasikiliza lugha, niko saa niko kule. Kufika kule natoka nakutana nika group kanayalisha vitu musoko. Ndio nikaanza ongea Kihavu na Kinyabungo, bakanipokea mzuri. Me kwenye balikuwa pako movement ya bazimu. Ngambo ingine unakutana activity kume bale baketoka mwa ile soko. Haki ya Mungu ile soko inakufa. Mimi nakwambia, ilikuwa loge.
Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka uisikie juu tumie nini?
Akili. Nilikuwa nahubiri ku 8e pake Kamituga. Pasteur aka ile Jerusalem ile centrale ya apostle. Ule pasteur akasimamisha ndugu moja, akaambia frère simama. Ule frère alitokaka Bukavu alienda Kamituga na kazi ilikuwa tu cordonnerie. Ilikuwa haiko ya kubaki fasi moja, ilikuwa ya kupita kuma milango. Pasteur akapata kazi ya $200. Akasema gisi ule ni responsable na iko na kazi ya cordonnerie, acha ni musolicite kwa hii kazi $200 par mois. Wakati anamuita mubiro, akamwambia neno mwalimu mwambia, akasema pasteur, mimi nakuheshimia juko tu pasteur wangu, mimi ulitaka fanya ni zarau, unipatie mie kazi yoko naita $200 par mois, juu nifalie nini? Akaambia sitaongea mengi, siku tafikaka Bukavu naambiaka mke wangu akupokee kwangu, hapana kwa mimi napanga kwangu, mwai kazi unataka niachishe. Baada ya muda alikuwa anafanya theologie Bukavu, anatoka muvakansa anaenda Bukavu sa kwa masomo, akampigia simu. Anasema kanisani aseye ule pana, nilikuta matériaux durable. Naingia munyumba ni vitu ya prêt à porter ya Dubai. Namuuliza hapa unalipia? Ase pale ni mwangu. Siajikopesha, siafanya kazi yoyote. Akasema alepoke seko anaingia Kamituga par mois alikuwa anaweza kukusanya $500 mwile kazi yake ya kushona. Shida yako dada, unaona urembo wako sana kuliko maisha yako. Mie fie wa hivi siwezi uzisha hiki kitu. Mekiajabu sana unakatala kuuzisha kalanga, moko na uzisha mwili yako. Le pasteur que vous voyez devant vous, ça n'est quoi nasoma deuxième CO, Coinstigo, troisième. Nilikuwa na kazi mbili, cordonnier na nilikuwa nauzisha petrol. Hapa kweniko niko na formule yote ya cordonnerie. Na yua mwana ndani, mwana nje, zigzag na matonitoni, yote najua. Il y a une semaine passée, naona kiato ya lipase me lipapa yake ya chini ilikuwa na napelekea cordonnier, nataka niletea kama uzauza, nikaambia pe tuko nacheza na lara, nipatie crochet na uzi nikoneshe. Nilimpigia matonitoni pale, haone uzi watu matonitoni tu hivi, kwa shindano ilipita. Akanambia vieux, ulikuwa cordonnier? Nikamwambia tena deformation. Ukifanya leo na mimi natia meza yangu hapa na tabia tatu vya kupasika mimi naiweka hapa. Shida yako we ni nini? Uko na ngoya licence yako en droit bakuangaje. Shida yako dada, uko na ngoya siku utapataka 5000 wanze enda Dubai. Na njoo ma prière yako. Seigneur, si tu me donnes 5000 $, je commence le commerce. Acha nikwambie kanisa, inabidi kutofautisha vitu viwili, la puissance de Dieu et la souveraineté de Dieu. Ok? Dans la puissance de Dieu, Dieu est capable de faire tout. Kukuvranda kama mimi hata millionnaire sai sai. Mais mu souveraineté yake kuna vitu hawezi fanya, si kwamba haviwezi, lakini hapendi. Jua heshimie nini? Kanuni yake. Ndio maana anasema utakapokuwa mwaminifu kwa mambo, Mungu aanzake na siye juu. Ulize balianza hii kanisa ya Home Church. Mzee mlianzaka hivi. Mungu hayanzaka. Ndio maana Adamu wa kwanza alifeli juu ya nini? Juu Adamu alichomokaka tu ni Adamu. Iko na mandevu na isha kuwa mtu mzima, akashindwa. Adamu wa pili fanya nini? Akuanzie wapi? Aheshimie processus yote. Huko naambia Mungu 5000. Unaweza $5000 wewe. Wewe ulishindwa tu gérer ça.
Mtu anapata $100, unaenda nunua yo kabelo, unakuwa unasema no, il faut dimanche itakuwa nafaa tu louange tu hivi. Tuone kabelo. Bon après wewe ulipataka $100 we ukaikula yote. Uliza matajiri ba Goma. Mimi niko mtoto wa Goma, on a appris que meme Msanganya alianza mkaranga mpano. Abote mko munaona bagra, hakuna mwalianza gra. Alianza balitumia nini? We shida yako unapata $500 mama, unaweza nunua double écran, njoo double écran. Grand écran super. Na unatia na mshono ya sayulu. Unapiga na ferme 500 inaisha. Kisha kesho nakuya, baba, hii machozi kwambia kitu pumbafu toka mbele yangu. Manake unataka Mungu akupatie $500 na akwambie tena, mwanangu, mwanangu, ile 500 ukianza biashara itazalana. Anakupa. Me mwenye atatumia akili ya kuitumia ni nani? Ukisoma Biblia vizuri, Genèse 26 12 à 13, nimalizie. Kuna kitu ambacho hujawahi kuelewa hapa. 26 12 à 13. Isaac sema dans ce pays. Isaac akafanya nini? Akapanda. Kupanda ni kucheza, ni kufanya kazi. Il accueillit cette année le centuple car l'Éternel est béni. Il faut unacheza na maje de mots hapa. Mwenye alianza kuseme ni nani? Bénédiction inakuja après nini? Wewe njoo na première pas ya kufanya. Hata sasa tunatoka hapa, sawa? Ulishamaliza unasema baba, ulisema tafuteni kwanza ufalme wake na wako na haki yake. Nimetoa kwenye maombi, ndasosha sasa mihogo yangu sasa. Unatia mihogo pale. Na uko naimba tu pale, mwana nampate, na uko nikalanga. 100 francs, 200 francs. Mwana nampate. Mwana nampate. Zinaenda, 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 unatia piga hesabu 10,000 francs ya profit unatia pembeni. 10,000 francs fois 26 ni ngapi? Haiko 260,000 francs. 600 $ ile déjà. Oh, mkongo hamuna makazi. Frère, mwijwe ko na waka hivi frère, unatia manani ya baridi kukichwa. Hautapata lare. Shida yako shatia tu pantalon tu hapa eh. Mie vraiment. Eh, mie. Endelea. Haleluya. Kuna watu wanatumia ujinga sana. Nilibambia airport. Mie gari yangu ya kwanza kutembelea Tanzania, ce sont 4 jeunes filles. Mwalikuwa na âge ya mingi sana mbale wafeni 27 ans. Siku ya anniversaire bananichomokea mubiro. Mwana chomoka, dadi mbona una furaha? Mbia furaha ya nini? Sota furaha ile. Nikamwambia achana na wewe. Unajua ni siku yangu ya anniversaire. Kisha ananiambia no samani dadi tunaweza enda nje. Nikajua hapa bananiletea keke. Mimi nataka chomoka bananifunga kitambala mu macho. Mimi nashuka, mimi nafika nje, mtu meko na clé de contact. Biko anaimba happy birthday to you. Bananifungula macho hivi naona gari iko décoré na keke na champagne. Pwa. Nikangoya kwa nisifurahi na seka ni ya nani. Nikasikia wanaanza no daddy tunashukuru. Mafundisho yako ya utofautisha kazi na ajira ilibadilisha historia ya maisha yetu. Ulikuwa unaosha matunda, hii tu matunda tu mafrui. Anaikatakata netia mka bol bol pale 1000 francs. Niliona watu wanaosha uji mzee. Jumoshi ni mji ya baridi sana. Ikifika ile ma 17 anapiga bui yake matermus andiko anapanda. Kisha maliza anarudi kufanya nini? Iko anatoa manani makopo zake. Niliona bengine watu wangu iko ndani, mtu anaenda muvieti, hana capital, analokota ile mama ile manani. Kisha anaenda anauzisha, anapata yake profit, anarudishia mwenye nini. Akanambia njoo vile nilianzaka, lakini leo niko na plus de 100 balo. Njoo tulikusanyika sie baine tukasema no, panda hii nane tufanye kote, tufanye dada surprise, na hii ni zawadi yetu kwako. Nikafa mafundisho inalipa. Mewe hata hivi niko mimi nafundisha kutumukita se mie uniuzishe mkaa mie.
Akose haniwake. Asemeseme tu yake pale amalize. Sawa. Rendez-vous 2030 dada. Kwangu ni marufuko nimuone dada kwa naombea ndoa. Baba, nipe ndoa. Baba, kaa. Ile muda ya kuombea ndoa, nenda fanya kazi. Se, we fikiria tu dimanche unakia toa sadaka, ushaachilia samani na shuka hapa. Ushaachilia jipe yako pale. Na clé yako de contact mumkonyo akia toa sadaka sasa. Na kula pia. Ibada haitaisha. Aba bakaka aba. Kisha bana aposta anasimama hapa. Nani atatununulia baffle ni $1200. Pardon daddy, moi je vais le faire. Kisha unatosha 12 billets. Utasikia sasa. Maapele. Hii ndoto inafanya miezi 7. Unavala voile na mimi navala vest. Sa tuko mukanisa tukamwona Apôtre Benjamin iko nataka kama kutubariki hivi. Mais ça nilingia mu profondeur kutafuta interpretation. Nikaona c'est toi les femmes de ma vie. Hakuna ya femme de ma vie alishaona clé de contact. Fanya malizia na Proverbe 22:29. Uko unajichosha bure baba baba. Na hii masiku wanaume dada abapelekake tena sura na mzigo kwenye ndoa. Vitu ya zamani vile. Ukiona mwanaume mwenyewe anatembea mbele nyuma ya sura na mzigo, ule akili hana. Siku hizi watu wanaona hii kichwa. Kichwa ncho kinahesabika. Kama huna taarifa dada, ukiwa na mzigo mkubwa manake udongo ilipita tu kiasi. Ulipokuwa unatengenezwa ni ardhi tu ndio ilideborde. Sasa wewe ushaona kabisa manake ulishafika kabisa. Mwanaume mwenye akili haone tena huko. Mwanamke mwenye akili ajivunie tena hiyo. Huko najivunia kichwa chako. Nini nitaleta ndani ya ndoa yangu? Kuna kipindi mapenzi na katalaka, lakini nakuwa muda ya kukaa chini, tunaanza fikiria maisha tena namna gani. Si tu vois un homme habile dans son ouvrage. Swahili anasema, nisomee Mswahili Papa Moise. Nimalizie hapa, nisomee Mswahili. 1 22 29. 1. Katika hapana, katika ajira yake, katika nini itatokea? Atasimama mbele ya mfalme. Unamwona mtu mwenye bidii ndani ya kuzisha karanga, iko na uzisha mkaa, akitumia bidii, hata kama iko hii mwaka, mwaka kesho atasimama mbele ya Fatshi Beton. Hata kama iko mwaka kesho, mwaka ujao. Ya maana ni kuwa tuna bidii ndani ya tosha ile akili biko wananisomea. Ulituma nani kwa masomo? Mimi ndaolewa. Bwana atakuwa anafanya vyote bia 1930 vile. Simama kwa miguu yako miwili. Nisalimilie watu wa saba. Niambie acha ujinga, nenda fanya kazi. Simama salimia watu saba. Simama salimia watu saba. Niambie naye acha ujinga, nenda fanya kazi. Mwambie uvivu hailipake. Simama tu juu. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Simama tuombe Mungu. Simama, simama, simama. Niambilie tu jirani, acha ujinga, nenda fanya kazi. Mutatushika mihali bure.
Yesu asifiwe. Simama tuombe. Simama. Bangapi biko na kazi hapa? Ni ajira, nika commerce, fanya hivi. Bengine hamuna. Hamuna. Muendelee. Ninyi mko mnaleta umaskini mwi kanisa. Tuko nakimbizana na pepo umaskini tena nyinyi mnairudisha tena. Mfunguliwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi ifike hatua tusiko tunahesabia ma indice ya ma 1000 francs 1000 francs tu, hapana. Haleluya. Haleluya. Unajua kanisa ambayo inaendelea, hata gisi mchungaji ko hapa. Ile tu ma janvier tu après ma nouvelle